Kalinzi oye! Haya, mimi nirudishe tena shukrani kwa kupokewa kwa wingi namna hii na kwa bashasha kubwa. Ahadi yetu wana Kalinzi na wana Kigoma kwa ujumla, mkitupa ridhaa tuendelee kuendesha serikali. Lengo letu ni kuifanya Kigoma kitovu cha biashara kwenye ukanda huu wa Ziwa Tanganyika. Na ndio maana tunafanya ukarabati wa reli ya zamani, tunaleta reli ya kasi na tunaiunganisha na nchi jirani ili biashara zifanyike toka Kigoma kwenda nchi jirani. Lakini pia tunajua ili hayo yafanyike lazima vijana na watoto wetu na wananchi kwa ujumla wawe na afya ya kutosha ili waweze kulima na kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Lakini wawe na elimu ya kutosha ili waweze kujua wanachofanya. Lakini kuwe na umeme, kuwe na usalama na tuweze kufanya kazi zetu kwa kutumia umeme, maji safi na salama. Hiyo ni ahadi yetu, tunakwenda kuhakikisha kila Mtanzania, kila mwana Kalinzi anapata afya ya kutosha, umeme, maji, elimu na afya. Kalinzi oye! CCM oye! CCM. Amesema mbunge mteule, mengi tutayazungumza kesho, lakini kwa leo nawashukuru sana kwa mapokezi haya. Ulakoze chane. Asanteni sana, asanteni sana. Haya, tuonane kesho uwanjani. Asanteni sana. Mheshimiwa mgombea, asante sana. Haya vijana hamasa, asante. CCM oye! Kazi na utu. Asanteni sana.